Tumefika, tumekagua tukio. Ni kweli sanamu hii imeondoka au kuondolewa kutoka kwenye mahali ambapo ilikuwa imehifadhiwa kwenye mnara wake na kupelekea kwenye kuanguka kwake, imevunjika kwenye vipande vitatu. Sehemu ya mpaka kiunoni ambayo ilikuwa na maungio imeachia na sehemu ya kichwa pia imeachia. Kwa hiyo kujua kama imeangushwa, imeanguka yenyewe na mazingira gani ni jambo ambalo linahitaji uchunguzi, kazi ambayo tunaifanya kuanzia sasa, kuchunguza kuweza kujua ni mazingira gani imetoka pale juu na kufika chini. Na kwenye eneo la tukio, kwenye ukaguzi wa awali tumekuta kuna kipande cha shuka na suruali nyeusi na sehemu kipande cha fimbo ambacho kilikuwa kinaning'inia kilichokuwa kimetengenezwa kwa zege, nacho hakipo, hatujui kama kimevunjika na kutawanyika ama kuna namna nyingine tofauti, lakini niseme kwamba uchunguzi utatuongoza. Baada ya uchunguzi tutapata majibu ya kujua nini kilikuwa kimetokea, kwa sababu changamoto ya eneo husika ni kwamba eneo halina ulinzi ambao umewekwa na pia hakuna umeme, kwa hiyo hali ya usiku inakuwa giza na tukio hili limebainika asubuhi. Kwa hiyo timu yangu ya wapelelezi wanaingia kazini, watachunguza na kama kuna kitu tofauti kilitokea, basi tutachukua hatua na taarifa tutawapatia.
Kwa majina anaitwa Elisha Daudi, mkazi wa manispaa ya Tabora. Kitendo hiki kwanza nimeshtuka. Nimeshtuka kwa sababu historia inaonyesha kuwepo kwa sanamu hii ni heshima yetu sisi Wanyamwezi katika mkoa wetu, kwa sababu mkoa huu ndio chimbuko la uhuru wa nchi yetu. Hawa walichokifanya hiki kitendo ni wauaji kama wauaji wengine. Tuchukulie sasa kama angekutwa Mwalimu Nyerere leo kasimama pale, maanake ni kwamba angeua. Alidhamiria. Haiwezekani kukosa ulinzi, ni uzembe. Ni jambo la ajabu sana. Maana yake ni kwamba Mwalimu Nyerere aliishi hapa bila ulinzi. Kama tunazungumzia ule uhai wake, maana yake Mwalimu Nyerere hapa aliishi bila ulinzi, wala aliishi bila ujirani. Haiwezekani tendo kubwa la namna hii, kwa sababu hayo sio maandazi kama unafika tu na minya. Maana yake ni kwamba nyundo ya kwanza, ya pili, ya tatu na kuendelea. Tumekosa uzalendo katika mkoa wetu wa Tabora.
Ambacho umekifahamu kuhusiana na kilichotokea hapa.
Mimi naitwa Rajabu Mohamed Kwelelwa, ni mkazi, nimezaliwa Tabora, nimesoma shule ya msingi Ibiri mnamo mwaka 57.
Pengine hili eneo lina historia gani?
Hili eneo ni kumbukumbu za utokomezaji wa ukoloni. Najisikia uchungu sana, sababu hii ilikuwa ni kama kumbukumbu. Hata kama mtu yuko nje ya Tanzania, ukimwambia niko katika maeneo haya, anakupata kwa njia rahisi. Sasa picha ya muasisi aliyetukomboa kutoka huko kwenye ukoloni naikuta iko chini, najisikiaje? Tumepata uhuru mimi nikiwa nishamaliza shule. Kwa hivyo Mwalimu Nyerere namfahamu, juhudi zake mpaka kuiona hii picha iko chini, uchungu sio wa polepole. Na kitu kinachonishangaza ni kwamba hapa eneo hili ulinzi wa usalama lazima uwepo. Kwa nini liangushwe? Hapo tu ndio nabaki mdomo wazi, sina la kuongea zaidi ya hili.
Pengine hii ina maana gani kuangushwa kwa hii sanamu ya Mwalimu Nyerere? Unafikiri inamaanisha nini?
Hii ni uchochezi tu, inawezekana ndani ya chama au nje ya chama, ni kutopendana tu watu. Tumekuwa na mambo ya ajabu ajabu, lakini ukweli kabisa kama tungechukua maandiko ya kupendana, hii isingeangushwa, sababu ndio chanzo cha sisi kupata uhuru. Kumbukumbu sina, kumbukumbu sijui iliwekwa tarehe gani, lakini tangu mwaka 90, tangu mwaka 90. Tabia hii haipendezi ndani ya kizazi na kizazi. Vitu vya namna hii ni vya kuenziwa. Sasa wewe kwa uchuki yako unakuja kukiharibu, haipendezi. Tuache mara moja.
Na kumbukumbu huu ulikuwa kati, sikumbuki ni mwaka gani, kati ya 80 na kitu hivi, nilishiriki kujenga hili kama kibarua mbele ya kontrakta mmoja ni Mkenya ambaye simkumbuki vizuri. Nalitumia siku 3 kujenga hili. Baada ya hapo tulikuja tukalipandisha kwa kutumia winch. Hasa nashangaa leo kuona kwamba limetoka kirahisi hivyo wakati lilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kina uzito wa kutosha. Si kitu rahisi, kwa sababu ndio mpaka mimi nimeshangaa kuona kwamba limeondoka kirahisi namna hiyo. Kwa sababu lilitumia zege na lilikuwa likishindiliwa kwa zege, mchanga, kokoto na kila kitu. Ina maana kwamba lilikuwa na usili wa hali ya juu. Sasa nimeshangaa kuliona kwamba limefikia hatua kama hiyo. Na nimeumia kwa sababu kwamba ni kumbukumbu ya vizazi ambavyo vinavyokuja, ambavyo wangepata historia yake. Ukweli limeniumiza sana.
Hapa ndipo sehemu ambayo Mwalimu Nyerere aliwaita wazee wa mkoa huu ambao walikuwa wasomi na wenye busara zao, wakafanya mkutano, wakapata maamuzi ya kupiga kura tatu hapa katika mnara huu, na kama unavyoona hapa katika eneo hili, na wazee baada ya hapo wakachukua maamuzi ya kumtoa mkoloni katika himaya yetu ya nchi hii hapa.
Hizo kura tatu ilikuwa ni ishara gani?
Ilikuwa ni kura ambazo walikuwa wanakubaliana. Unajua kuna watu wanaunga mkoloni, wengine wanataka wawe huru katika uhuru. Hapa katika hili eneo ndo ambalo lina eneo la kihistoria kama unavyoliona hivi, na ndipo hapo akajenga mnara wa Mwalimu Nyerere kwa makumbukumbu mwaka 1958 hapa walijenga hapa.
Naitwa Alhaji Kasongo Amrani, diwani wa kata Chemchem. Hili tukio wakati nimetoka msikitini alfajiri nikapita hapo kwenye kahawa, na wakati nakunywa kahawa nikapigiwa simu kasema sanamu ya Mwalimu Nyerere hapa imeanguka au imeangushwa. Ndio nikaja haraka. Baada ya kufika tukaanza kutoa taarifa sehemu husika, lakini uhalisia wa tukio kwa kweli hatulijui kama imeanguka au imesukumwa na mtu. Ila kuna viashiria vichache vinatupa dhana ambayo sio sahihi. Tumekuta hapo kuna kipande cha shuka ambacho sehemu ya kichwa cha ile sanamu ilikuwa imeviringishwa kwenye ile shuka, na kulikuwa na hela shilingi 200 pamoja na nguo nyeusi. Sasa watu wanatafsiri, kila mtu anasema lake, wengine wanaweka dhana ya imani ya ushirikina, lakini kwa kweli hatuna jibu sahihi kama alivyosema RPC. Nadhani baada ya uchunguzi tutawapeni taarifa nini kinaendelea, kwa sababu vyombo vya kisheria vinafuatilia.